Tunaishi katika ulimwengu wa taarifa. Mitandao, majarida na vituo vya televisheni vimekuwa vikitulisha taarifa kuhusu vita mbalimbali zilizowahi kutokea katika uso wa dunia, na vita nyingine zilipigwa miaka ya zamani sana. Yawezekana baadhi ya watazamaji wa video hii hawakuwa hata wamezaliwa, lakini picha za mnato na video zilizonaswa katika vita hizo zinaturudisha na kutuonyesha uhalisia wa vita hizo. Lakini je, ulishawahi kuwafuatilia watu waliokuwa wakikusanya taarifa hizi, ambao wakati risasi na makombora yakiruka angani, wao walikuwa katikati ya uwanja wa vita wakichukua picha na kukusanya taarifa? Je, watu hawa ni wakina nani? Wanafanyaje kazi na wanalipwa kiasi gani? Video hii na majibu yote kuhusu hilo. Hivyo tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Tofauti na sasa ambapo taarifa kuhusu vita zimekuwa halisi sana na watazamaji hufahamu karibia kila kinachoendelea kwenye vita, kuanzia kombora la kwanza hata mwisho wa vita. Mwanzo haikuwa hivyo na wala haikuanza kama tunavyoona sasa. Watu hawa ambao wamekuwa wakikusanya taarifa hizi wanafahamika kama war correspondents au war journalist. Kwa Kiswahili waweza sema waandishi wa habari wa vita. Ndio, tusiwe na mambo mengi. Ili kufahamu zaidi kuhusiana na kazi hii, ninapenda ni kuchukua moja kwa moja mpaka miaka ya nyuma sana ambapo kamera hazijaanza kutumika, mpaka sasa ambapo mtu akiwa na simu janja tu mkononi anaweza kurekodi tukio la kihistoria katika vita. Waandishi wamekuwa wakiandika kuhusu vita kwa maelfu ya miaka, na taarifa nyingi kuhusu vita za zamani hata kabla ya kuzaliwa kwa Kristo zilikuwa zikiandikwa na majenerali ambao walikuwa wakielezea kinachoendelea uwanja wa vita siku baada ya siku. Baadaye maandishi yao yalikuja kuonekana kama kumbukumbu muhimu sana, na mengine yalitengenezewa vitabu kuhusiana na historia ya vita. Watu hawa hawakuwa waandishi wa habari, lakini walikuwa wakifanya kazi ambayo iliweka msingi wa uandishi wa habari wa vita. Uandishi wa habari wa vita ulikuja kuanza kukua baada ya kuingia kwa teknolojia ya kuchapa magazeti katika miaka 1400 mpaka 1600, ambapo mtu wa kwanza kuchukuliwa kama mwandishi wa habari wa vita alikuwa mchoraji wa Kidutch aliyeitwa Willem van de Velde, ambaye alichukua boti ndogo na kwenda katika bahari, eneo ambalo meli za kivita za Uingereza zilikuwa zikipambana na meli za Kidachi. Akiwa huko, Willem alichora mchoro mdogo alichokiona, na alipoondoka alienda kuuchora mchoro huo katika karatasi kubwa na akaongezea maneno, na taarifa ikachapwa katika gazeti. Mambo yalianza kubadilika katika kipindi cha vita ya wenyewe kwa wenyewe ya Marekani maarufu kama American Civil War katika mwaka wa 1861, ambapo teknolojia ya kamera ilikuwa na miaka 30 tu tangu igunduliwe. Lakini usidhani kulikuwa na kamera ndogo kama ilivyo hivi sasa. Kamera zilikuwa kubwa sana na wapiga picha walikuwa wakisafiri umbali mrefu sana kufikia eneo la uwanja wa vita. Na jambo la kufurahisha ni kwamba licha ya kuwa kamera hizo zilikuwa nzito, ili kupata picha, mpiga picha alitakiwa kuwa na kemikali fulani muhimu. Hivyo walikuwa wakitembea na madumu ya kemikali, na hawakuweza kuchukua picha za watu wakiwa katika mihangaiko, kwani mtu akicheza kidogo tu kwenye picha ilikuwa inaonyesha ukungu. Hivyo wanajeshi walitakiwa kutulia kisha picha ipigwe, na ndio maana picha nyingi za vita za mwanzo zilionyesha wanajeshi wakiwa wametulia tu. Lakini akatokea mpiga picha mmoja aitwaye Matthew Bradley, ambaye alibadilisha kabisa mtindo wa picha za uwanja wa vita, kwani kwa mara ya kwanza alianza kupiga picha za mauaji na maiti katika uwanja wa vita. Picha hizi zilikuwa kitu cha ajabu sana kiasi kwamba hazikuweza kuchapishwa katika magazeti, hivyo ziliwekwa mahali na watu wakawa wakilipia kuziangalia. Picha zilianza kuzoeleka mpaka ilipofika mwaka 1898, ambapo video ya kwanza iliyodaiwa kurekodiwa vitani ilionyeshwa. Ilikuwa ni jambo la kushangaza sana, kwani ndiyo kwanza kamera za video zilianza kutumika. Licha ya kwamba video hii iliwavutia wengi, ilikuja kujulikana kuwa video hiyo ni feki, lakini ilikuja kujulikana baada ya miaka 40, ambapo wapiga picha wengine walionyesha kile kilichofanyika. Baada ya vita ya kwanza ya dunia kuanza, Picha za vita zilikuwa ni kitu cha kawaida sana na waandishi wengi walikuwa wakiandika kuhusu vita hiyo, japokuwa katika nchi kadhaa waandishi wa habari wa vita walikuwa wakichukiwa sana na serikali. Hivyo kuna wakati walikuwa wakikatazwa kuwa mstari wa mbele na kuchukua picha na matukio kwa ukaribu. Isipokuwa hivyo, picha zao na video zilikuwa zikikaguliwa sana kabla ya kupelekwa kwenye vyombo vya habari. Uzuri wa wakati huu ilikuwa ni matumizi ya kamera za video, ambapo filamu kuhusu kinachoendelea uwanja wa vita ilikuwa ni biashara kubwa sana. Kila jeshi lilikuwa likitaka kuonekana linafanya vizuri. Ilifika hatua Uingereza wakamwajiri mtayarishaji wa filamu aitwaye D.W. Griffin aende uwanja wa vita akatengeneze video kuonyesha jeshi hilo linafanya vizuri sana. Hivyo wakampa wanajeshi kama 5,000 hivi, na video hizo zilipofika Uingereza wananchi waliamini ni za ukweli. Katika vita ya pili ya dunia, teknolojia ya kamera ilikuwa imekuwa, hivyo kamera zilikuwa zimepungua uzito na wapiga picha walikuwa wakisogea karibu kabisa katika matukio. Na hapa ulimwengu ulipata kuona milipuko, majengo yakianguka na meli zikizama mbele ya macho yao. Wakati haya yakiendelea, redio pia ilikuwa ni kitu muhimu sana, kwani watangazaji wa redio hawakuwa na kazi ngumu sana ya kubeba vifaa kama wale wa video. Hivyo wao walikuwa wakibeba vifaa vidogo na kwenda uwanja wa vita na kuelezea kila wanachokiona. Lakini haikuwa rahisi kuifikisha taarifa katika vituo vya redio au katika majumba ya sinema, kwani matukio yalikuwa yakisafiri hata wiki 3 kufika mahali husika na ndipo yawafikia watazamaji. Naomba nikupeleke moja kwa moja mpaka kwenye vita ya Vietnam na Marekani iliyoanza mwaka 1955 na ikadumu mpaka April mwaka 1975. Vita hii ni muhimu sana katika masuala ya uandishi wa habari wa vitani, kwani mpaka kufikia mwaka 1960 maelfu ya watu walikuwa na luninga. Hivyo vituo vya televisheni vikarundikana Vietnam kuhakikisha kila mmoja anatoa taarifa kwa watazamaji wake. Waandishi wa habari walikuwa katikati ya vita wakirekodi kila kitu kama filamu, na vita hiyo tu iliyagharimu makampuni ya habari mamilioni ya dola za Kimarekani.
With elements of the 1st Battalion, 9th Marines, and we were walking into this village when you can hear what happened.
Baada ya muda picha za rangi zilianza kuonekana. Sasa hapa mambo yalibadilika. Stori zikawa na nguvu na zinazobeba hisia zaidi, kwani watu walikuwa wakiona vidonda halisi na damu ilionekana nyekundu kabisa. Kibinadamu ikaanza kuwatesa watazamaji, na wakawa wakiona majeshi ya Kimarekani yakichoma nyumba za raia wasio na hatia wa Vietnam.
The Marines have burned this old couple's cottage because fire was coming from here. Come this way, Connie.
Hii ilibadilisha sana mawazo ya Wamarekani kuhusu vita hiyo. Hatimaye wakaanza kuanzisha migomo kuipinga. Baada ya vita hiyo kuisha, serikali ya Marekani iliwalaumu waandishi wa habari wa vitani kwa kusababisha raia wao kuwa kinyume chao. Baada ya hapo, serikali nyingi zilijifunza kuhusu waandishi wa habari wa vitani na namna ya kuwazuia wasionyeshe baadhi ya vitu. Serikali ya Uingereza ilifanya vizuri sana kwenye hilo kama ilivyofanya katika vita ya kwanza ya dunia, na ilipofika mwaka 1991 ambapo Marekani walienda katika vita ya Gulf huko Iraq dhidi ya vikosi vya Saddam Hussein, nao pia wakatumia njia hiyo hiyo kuwawekea vikwazo waandishi wa habari, kwani walikuwa wakiwaweka kwenye gari moja na kuwazungusha katika mstari wa nyuma wa vita, kisha baadaye kuwataka waandike kile walichokiona. Mwandishi yoyote aliyejifanya anatembea mwenyewe akikusanya taarifa na kuchukua video alikuwa akipokonywa vitu walivyokusanya kinguvu. Wakati huo Panasonic walitoa vikamera vidogo sana ambavyo vina historia kubwa sana katika habari za uwanja wa vita, kwani mtu alikuwa akibeba kirahisi sana na ilikuwa na wepesi katika kupata picha. Katika vita hizi za sasa haiwezekani kuzuia taarifa, kwani kila aliye na simu janja anaweza kurekodi na kusema chochote. Lakini bado waandishi wa habari wa vitani ni muhimu sana na bado wanaendelea kufanya kazi. Nimekueleza kwa kirefu kuhusu historia ya habari katika uwanja wa vita. Wacha nimalizie na kukueleza juu ya namna wanavyofanya kazi. Kitu cha kwanza ambacho wengi hujiuliza, mchakato gani hutumika kuwapeleka waandishi hawa vitani? Hapa wacha nikueleze kwa wale waandishi walioajiriwa na makampuni makubwa ya habari kama vile CNN na New York Times. Kwa kuwa waandishi hawa ni waajiliwa, hivyo mikataba yao inawataka kukubali kazi yoyote watakayopewa.
Hivyo hupangiwa tu kama ilivyo kazi nyingine, na hawawezi kukataa kwa kuwa ni sehemu ya majukumu. Na wanapoenda uwanja wa vita haimaanishi kwamba mishahara yao hupanda au huwa mikubwa kuliko wengine waliopo ofisini au wale walio katika maeneo salama, na kinachoongezeka ni pesa ya malazi na chakula tu, na wakipendelewa sana hupewa posho za kawaida sana, lakini hakuna malipo ya tofauti wala mishahara yao haiwi tofauti. Kuna kisa cha mwandishi mmoja kutekwa na magaidi kwa siku 4, na katika siku hizo kampuni yake haikumlipa hela ya malazi na chakula kwa kuwa vitu hivyo alipewa na magaidi.
These guns are firing now about 15-20 miles up the road towards the Cambodian border.
Hii imefanya waandishi wengi wa habari kutopendelea kwenda vitani, hivyo makampuni ya habari hivi sasa yamekuwa yakiwatumia waandishi huru, yani freelancers, ambao wamebobea au wamejikita katika habari za vita na kuwalipa kutokana na habari watakazowauzia. Licha ya yote, kazi hii ni hatari sana, kwani waandishi wengi wamefariki, wametekwa au kuwa na ulemavu kutokana na athari za vita. Asante kwa kutazama video hii. Mimi ni Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.